Afrika ya Mashariki, mtazamaji wa TBC1, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Karibu sasa katika Dira ya Mchana tupate habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau michezo pamoja na burudani. Na kukaribisha katika Dira ya Mchana, naitwa Zaitun Hamisi. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla na wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo kufuatia hasara kubwa aliyoipata kutokana na kuungua kwa soko kuu la Kariakoo lililopo jijini Dar es Salaam. Kufuatia hasara kubwa iliyotokana na kuungua kwa soko hilo usiku wa Julai 10, 2021, Rais Samia ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina kujua chanzo cha moto huo. Amesema soko hilo ni soko kubwa jijini Dar es Salaam ambalo lina mkusanyiko mkubwa wa wafanyabiashara na kuteketea kwa soko hilo kutakuwa kumesababisha hasara kubwa kwa wapangaji na wamiliki wa soko hilo kongwe nchini. Rais Samia amesema soko la Kariakoo licha ya kuajiri wafanyabiashara wengi pia ni kitovu cha biashara kwa nchi za Afrika Mashariki, hivyo tukio hilo si hasara kwa wafanyabiashara tu bali hata kwa serikali. Wakati huo huo, Rais Samia ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela na jumuiya za Kiislamu Tanzania kufuatia kuungua kwa moto kwa bweni la shule ya sekondari ya Kiislamu ya wasichana ya Atitown inayomilikiwa na taasisi ya Kiislamu iliyopo Mji Mpya katika manispaa ya Morogoro. Rais Samia amesema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya kuungua moto kwa shule zinazomilikiwa na jumuiya za dini nchini, hivyo ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jumuiya hizo kutafuta vyanzo vya matukio hayo na kuyadhibiti ili matukio ya kuungua moto kwa shule hizo yasijirudie. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipa siku moja tume aliyoiunda kuchunguza chanzo cha moto katika soko la kimataifa la Kariakoo. Taarifa zaidi na Ganie Jumbe.
Siku moja baada ya soko la kimataifa la Kariakoo kuungua, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anafika sokoni hapa kuangalia athari zilizotokana na moto huo. Akiwa sokoni Kariakoo, Waziri Mkuu Majaliwa anakutana na wafanyabiashara na wakazi wa eneo la Kariakoo baada ya kukagua hatua zinazoendelea kuchukuliwa kudhibiti moto huo. Amesema kamati iliyoundwa ambayo itafanya kazi na kamati ya ulinzi na usalama iliyoanza kufanya kazi chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam itajumuisha ofisi ya Rais Ikulu, ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo itawakilishwa na mkurugenzi wa maafa. Wengine ni vyombo vya ulinzi na usalama ikijumuisha Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Zimamoto na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Pia Waziri Mkuu Majaliwa amezitaja Wakala wa Majengo nchini, Shirika la Umeme TANESCO, Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Mkurugenzi wa Mashitaka DPP. Aidha, amewataka wafanyabiashara katika soko hilo kuwa watulivu wakati serikali inafanya kazi yake ya kujua chanzo cha moto huo na amewahakikishia usalama wa mali zilizo ndani ya soko hilo. Waziri Mkuu Majaliwa pia amewataka wafanyabiashara kutoingia ndani ya soko hilo katika kipindi hiki ambacho udhibiti unaendelea hadi pale timu zilizoundwa zitakapojiridhisha na utulivu na kufanya sensa ya watu wenye mali kuingia mmoja baada ya mwingine ili wakatoe vitu walivyoviacha. Hali kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa amewaahidi wafanyabiashara hao kwamba serikali itazungumza na benki zilizowakopesha wafanyabiashara waliounguliwa na mali zao kuongezea muda wa kulipa mikopo yao. Ghania Jumbe, TBC.
Shukran Gania Jumbe kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameunda tume ya watu 7 kuchunguza moto uliounguza soko kuu la Kariakoo. Na sasa tuangalie taarifa nyingine ambapo wanafunzi 102 wamenusurika kufa kwa ajali ya moto uliozuka katika bweni la wasichana la shule ya sekondari ya Atitown inayomilikiwa na madhehebu ya Kiislamu iliyopo katika manispaa ya Morogoro. Mkuu wa shule hiyo Idi Suleiman amesema moto huo umezuka majira ya saa 3:30 usiku na kuteketeza kabisa bweni hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Moto, moto, moto. Moto huu umeteketeza bweni la wasichana wa shule ya sekondari ya Town iliyopo manispaa ya Morogoro, kama anavyosimulia mkuu wa shule hii.
Wanafunzi wote wako salama mpaka saa hizi, tukitoa wale ambao kidogo wamepata shock ambao wako hospitali wako sita, lakini hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye ameweza kupata janga la moto. Athari zilizopo kama unavyoona, jengo limeteketea lote na vifaa vyao vyote vimeteketea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea, nafikiri tunaweza kuliongea jana kesho zaidi tukiangalia kieleza kama vimefika hatua gani. Kwa moto umeonekana kwamba moto ndio umeanza. Unaona? Kwa hiyo ndo walikuwa wako chini, waka taarifa waliokuwa wako juu kupiga kengele, baadaye wakaanza kuwatoa wale wanafunzi mida ya kama saa 3:30.
Kamanda wa jeshi la polisi na kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Morogoro wanasimulia walivyoshughulikia tukio hilo na kutoa wito kwa wananchi.
Katika tukio hili moto umeanza katika ghorofa ya pili ambayo inatumika kama bweni la wanafunzi. Baadaye moto ulishuka mpaka ghorofa ya kwanza ambayo inatumika kama msikiti, na ghorofa zote mbili zimeteketea kwa moto, pamoja na juhudi kubwa ambazo zimefanyika kuweza kuzima huo moto. Shule hii mpaka kufikia leo, kabla ya tukio hili, jumla ya wanafunzi wa kike wa bweni ambao walikuwa wameripoti ni 102, na kati ya hao wanafunzi 97 hawakupata madhara yoyote, kwa maana kwamba hawakuathirika kutokana na tukio hili. Lakini kuna wanafunzi watano ambao kutokana na mshtuko waliopata kufuatia tukio hili tumelazimika kuwakimbiza katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini hali zao zinaendelea vizuri.
Leo tulizima moto asubuhi katika shule nyingine ya hapa hapa Morogoro mjini. Kwa hiyo nitoe wito kwa mashule yote kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari za dhati, kwamba wahakikishe kwamba wanakagua mifumo yao ya umeme, wanakagua wanafunzi wao kuhakikisha kwamba wanakuwa katika hali ya usalama, hawana vihatarishi ambavyo vinaweza vikasababisha moto na ambavyo vinaweza vikaleta majanga kama haya.
Hili ni tukio la pili kuzuka kwa moto katika shule za sekondari ambapo mapema jana kulitokea tukio kama hilo na kuunguza bweni la shule ya sekondari Charlotte iliyopo manispaa ya Morogoro na kwamba chanzo cha moto huo hakijafahamika. Ni Monica Liampoe, TBC, Morogoro.
Kutoka Morogoro tunaelekea sasa kusini mwa Tanzania ambapo mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti amewaomba viongozi wa dini mkoani humo kuendelea kuwa mabalozi wa kuhubiri amani katika ibada ili kudumisha mshikamano uliopo. Brigedia Jenerali Gaguti amesema hayo katika ibada ya kusimikwa kwa abate wa sita wa Abasia ya Ndanda Christian Temu.
Viongozi wetu wa dini tupata fursa kuwa na maaskofu hapa, viongozi wa dini katika.